Kuisha kukamilika. Ole wenu viongozi vipofu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kuhusu Mafarisayo pamoja na waandishi wakati ule. Alikuwa akiwaambia kwamba waandishi au Mafarisayo walikuwa wako bize sana kuwafundisha watu, lakini yale ambayo wanayafundisha hawayatendi. Waandishi na Mafarisayo walikuwa wanapenda kujionyesha mbele za watu kwamba wao ni wenye haki na watakatifu, lakini kumbe sivyo. Ndio maana Yesu alipokaa na wanafunzi wake akawa anaambiwa ya kwamba yale ambayo wanayafundisha nyinyi myashike, lakini kwa mfano wa yale ambayo wanayatenda nyinyi msiyafate. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu jamani, kweli tunafundishwa, lakini wapo wengine ambao wanafundisha yaliyo mazuri, lakini yale wanayotenda ni nini? Ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ananifundisha yule na ninamwangalia yule anatenda tofauti, basi na mimi hainipasi nikafanya tofauti, kwa sababu tunamwangalia yule ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linahusu unafiki. Unafiki ni nini? Unafiki ni kuigiza maisha au matendo ambayo wewe hauna, ili tu upate kuonekana na watu, upate tu kusifiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naweza sasa nikasema, tunasema kwamba tumeokoka au sisi tumeokoka kweli. Tunaigiza sasa yale maisha ya utakatifu, tunaigiza sasa yale maisha ya utauwa, lakini kumbe sisi ni nini? Ni wanafiki. Nitajitahidi kuonyesha kwamba mimi ni mtakatifu, nitajitahidi kuonyesha ya kwamba, yani kufanya yale matendo mema mbele za watu ili nipate kuonekana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anachukia unafiki, na ndio maana aliwaonya Mafarisayo na Masadukayo wakati ule na kuwapa majina mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba aliwaambia wao wanafanana na nini? Makaburi, ambayo hayo makaburi kwa nje jamani yanapendeza kwa sababu yamepakwa chokaa vizuri, yamewekwa taizi vizuri, lakini kilicho mle ndani ya makaburi ni nini? Ni mifupa. Ndivyo hivyo hivyo sasa hao Mafarisayo wakafananishwa na hicho kitu. Nje ukiwaona wanapendeza, wanavaa vizuri, yaani hata ukimuona tu anatokea kule utasema hakika yule ameokoka, hakika yule ni mtakatifu, lakini ndani ya moyo wake au ndani yake yuko tofauti kabisa, au kuna uchafu wa aina zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio unafiki. Sasa katika hiki kipengele chetu cha leo tutakwenda kuangalia, kuna kipengele ambacho kinasema kutenda na kusema. Ile Mathayo 23 ule mstari wa 3 nazungumzia hilo. Bwana Yesu asifiwe. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ningependa tuseme sasa Farisayo, hebu jiweke wewe mwenyewe katika hiyo nafasi ya Farisayo, alafu kama wewe haijalishi kama ni kiongozi au sio kiongozi, jiweke wewe sasa katika hiyo nafasi. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba mtu anakuwa anasema au anafundisha kama mimi hapa nilivyofundisha kusema. Ninafundisha, tunatakiwa tupite njia hii, tunatakiwa tufanye hivi, lakini mimi mwenyewe ukija kuniangalia yale ambayo ninayasema siyatendi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe ukija kunichunguza katika maisha yangu, yale ambayo ninasimama kukuambia wewe, ninasimama kukufundisha wewe, sifanye nini jamani? Siyatendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo sisi ambao tunaokaa kusikiliza tunatakiwa kuyashika yale mazuri, yale ambayo yanampa Mungu utukufu na kuyatenda. Yale ambayo tunaona kwamba hayampi Mungu utukufu tunayaacha. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikasema sasa, nikatolea mfano labda kwa wale Mafarisayo wakati ule. Walikuwa wanafundisha watu kutenda haki, walikuwa wanafundisha watu kufanya rehema, walikuwa wanafundisha watu kuishi kwa adili, lakini wao wenyewe vile vitu hawavifanyi au hivyo vitu hawana.
Katika nchi ya mbali kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo hiyo sehemu aliyokuwa anapita akakutana na nani? Na wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanyang'anyi wakampiga na kumpora vile vitu ambavyo yuko navyo. Alipolala pale chini wakamwacha yuko mahututi. Akapita nadhani ni kuhani kwa mara ya kwanza. Alipopita kuhani akamwangalia tu, alafu akapita pembeni. Kumbuka huyo ndo anaenda kusimama mbele za watu, alafu anaambiwa wafanye nini? Watende matendo mema, wawe watu wenye haki, wawe watu wa upendo. Yeye alipomuona yule mtu pale chini akafanyaje? Akamwacha. Akapita na mwingine labda mwandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo naye kwa wakati ule tunaweza tukasema kama alikuwa ni mzee wa kanisa, akamuona tu pale chini yule mtu naye akapita, akafanyaje? Akapita pembeni. Lakini akapita yule mtu ambaye sio hata kiongozi wala niseme kwa wakati ule labda hajaokoka, lakini alipomwonea yule mtu akafanyaje? Akamwonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Akatenda yale ambayo Mafarisayo wanayasema, lakini wao wenyewe Mafarisayo hawayafanyaje? Hawayatendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nasi wakati huu tunapaswa kusikiliza kile wahubiri au viongozi wanatufundisha au wanasema, bali tusije tukaiga yale matendo yao ambayo tunayaona yako kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu viongozi nao pia ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kafika mahali wakakosea. Kwa hiyo hiyo isitupe sisi sababu ya kutenda vibaya kwa sababu tu kiongozi wetu naye amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo pia walipenda sifa au walikuwa wanapenda utukufu, yani kupewa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanapenda kuonekana kwa watu kuliko Mungu. Walikuwa wanapenda hata vile wakiwa wanatembea, labda wanaenda masokoni, wanaitwa majina ya heshima, Rabi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa wakawa kuna zile vitu ambavyo walikuwa wanavaa katika mikono yao na vingine wanavaa katika nini? Mapaji ya uso. Bwana Yesu asifiwe. Wanavaa sehemu kama hii hapa, wanavifunga. Vile vitu vilikuwa vinaitwa hirizi, na hivyo vitu vilikuwa vina maandiko matakatifu. Kwa hiyo hayo maandiko kila mtu alikuwa anayasoma hayo maandiko, alafu akishayasoma vile vikaratasi anavifunga na kuviongeza katika mikono yake na vingine kuviweka katika paji la uso. Kwa hiyo kila kile kihirizi kikikua, ndo mtu anazidi kuonekana sasa yeye ni nani? Ni mtakatifu. Wanazidi kuaminisha watu sasa kwamba wao ni nini? Ni watakatifu. Hata wakivaa mavazi, wanavaa mavazi ambayo ni ya kikuhani, ni yao ya kifarisayo, wanaonyesha watu kwamba wao ni nini? Ni watakatifu. Sasa hapa pia tunaona kwamba hata sasa wakiwa wanaenda katika labda sherehe, wanakuwa wanakaa sasa viti vya mbele, au katika masinagogi pia wanakuwa wanakaa viti vya mbele. Yaani hiyo sasa inafanya kuendelea kuaminisha watu kwamba wao ni nini? Ni watakatifu. Lakini walisahau ya kwamba Mungu haangalii ule utu tu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe basi una hirizi kubwa, umeshika sana maneno yangu, basi wewe ukawa ni mtakatifu. Au wewe ukipita njiani watu wanakuheshimu sana, wanakuona huyu kweli ni mtu ambaye ameokoka, huyu kweli ni mtu ambaye anampenda Mungu, lakini kumbe ndani yako sivyo ulivyo. Huko Mungu haangalii. Mungu anaangalia ndani ya mioyo yetu. Je, kile ambacho tunakionyesha nje na ndani ya mioyo yetu ndivyo tulivyo? Mafarisayo waliwaaminisha watu. Mafarisayo walitaka kupata sifa kwa watu, wakasahau kwamba anayestahili kuwapa sifa au anayestahili kuwapa kibali ni Mungu. Wao walitaka tu kupata zile sifa za hapa hapa duniani, wakasahau ya kwamba Mungu ndiye anayetoa hizo sifa. Kama ndani yetu tukiwa wachafu, tukiendelea kuwaaminisha watu huko nje kwamba sisi tuko safi, tutapata faida gani? Hicho kitu Mafarisayo walikisahau. Hata sisi leo tunajikuta hivyo vitu tunafanyaje? Tunavisahau. Tunajifanya tu, yani tunataka tu tuonekane kwamba ni wema sana kwa nje. Tunajitahidi kuyatenda tu yale matendo mema kwa nje, lakini ndani ya mioyo yetu sivyo tulivyo. Mungu atusaidie sana. Yaani utamkuta mtu anajitahidi, kama ameamua kufika kanisani ni mapema, atafika kweli mapema. Kama ameamua kufanya sijui kitu fulani kweli atafanya.
Yaani atajitahidi kuonyesha ule utakatifu wa nje, lakini utakatifu wa ndani hana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Lakini pia watu sasa hivi au hata wakati huo Mafarisayo walikuwa, nimesema, wanapenda kuheshimiwa. Hata watu wa sasa hivi utamkuta kiongozi mwingine yani anapenda kuheshimiwa. Yani akiitwa tu vile jina kiongozi, yani anakuwa anapenda. Yani anapenda ile heshima ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasahau ya kwamba kiongozi ni mtumishi wa wale anaofanyaje, anaowaongoza. Yeye sasa kwa kupitia kwa kuwa anaitwa kiongozi, sasa anakuwa anasimama, labda anajivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasahau kwamba kiongozi ni mtumishi. Anasahau kwamba anatakiwa atende matendo hata wale ambao anawafundisha sasa, au wale watu wanaomwangalia kama kiongozi wapate kuiga kile ambacho anachokifundisha, wapate kuiga pia yale matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Watu siku hizi wamekuwa wanapenda tu sifa, kama wakati ule Mafarisayo walivyokuwa wanapenda tu sifa, wakienda kanisani, labda katika masinagogi kwa wakati ule wanapewa heshima, wanakaribishwa kukaa viti vya mbele. Hiyo wao ikawa inawafanya sasa wajisikie vizuri na kuendelea kuaminisha watu kama wao ni nini, ni watakatifu. Mungu atusaidie sana. Siseme ya kwamba labda viongozi hawatakiwi kupewa heshima, lakini viongozi wanatakiwa kupewa heshima na wanatakiwa kuwekewa mahali pao pa kukaa, lakini kile kitu kisimpe mtu au kisimpe kiongozi kujifanya yeye ni mtakatifu zaidi, au kujiona kwamba yeye ni mtakatifu, au kuficha ule uovu wake katika kile cheo ambacho yuko nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafarisayo walificha uovu wao kutokana na yale mavazi ambayo walikuwa wanavaa. Walificha uovu wao kutokana na zile hirizi ambazo walikuwa wanazivaa mikononi na kwenye paji za uso, ambazo kila siku walikuwa wanaziongeza. Kwa hiyo watu wakikutana naye njiani, wakimuona hirizi mikononi zimekuwa kubwa na nyingine hapa kwenye paji za uso zimekuwa kubwa, wanaendelea kuamini kweli huyu ni mtu mwenye nini? Mwenye haki. Tusiwe kama Mafarisayo, tusiwaaminishe watu kwamba sisi ni wenye haki, kumbe ndani yetu hatuna nini? Hatuna haki. Hebu ndani ya mioyo yetu tuwe na hiyo haki, ili hata hao wengine basi wanaotuona, hata sisi tulikuwa tunasema, watu wanatusikiliza, wanayafuata yale ambayo tunawafundisha, lakini pia wanafuata yale matendo tunayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kuna kipengele kinachosema mbu na ngamia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Yesu alikuwa anaambia Mafarisayo na waandishi ya kwamba wanameza mbu halafu wanatema ngamia. Yaani naweza nikasema waandishi na Mafarisayo wakati ule, au watu wanafiki kwa sasa, naomba nitumie hilo neno watu wanafiki, nisiseme waandishi na Mafarisayo, nijiweke mimi na wewe kwa sasa. Watu wanafiki sasa kwa wakati ule walikuwa wanameza vile vitu viduchu. Yaani vile vitu vidogo ndio wanaviona vya thamani sana, wanavigeuza kuwa vitu vikubwa, na vile vikubwa wanavifanya kuwa vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu chetu hapa au katika Biblia sasa, niseme moja kwa moja katika maandiko matakatifu, tunaonyeshwa ya kwamba Mafarisayo walikuwa wamekipa sana kipaumbele watu kwamba wafanye nini? Wawe wanatoa zaka kamili, wawe wanatoa sadaka, lakini wakasahau sasa yale matendo mengine ambayo ni makuu zaidi, haki, rehema, upendo, au niseme tu yale matunda ya Roho yote, walikuwa yani wao hawayaangalii wala hayawasumbui, yani hawayashughulikii kabisa. Walichokuwa wanakiangalia wao, huyu mtu anatoa tu zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati huu pia ninaweza nikasema kuna wapo pia viongozi kama hao. Bwana Yesu asifiwe, wanafiki ambao wanaangalia tu huyu mtu anatoa sadaka, ambao wanaangalia tu huyu mtu anatoa zaka, lakini ukiangalia matendo ya yule mtu ambaye anatoa sadaka, ukiangalia yale matendo ya mtu anayetoa zaka yako tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda mtu huyo huyo haelewani na mwenzake, labda mtu huyo huyo hana amani na mwenzake, lakini kwa sababu tu anatoa zaka, kwa sababu tu anatoa sadaka, basi huyo mtu ataonekana kwamba ni mtakatifu. Basi huyo mtu yale mengine ambayo yako kinyume hatoambiwa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tu ametimiza kutoa zaka. Lakini tukumbuke sadaka au zaka haziwezi kupata Pa Mungu kama sisi wenyewe hatuko sawa. Sadaka au zaka haziwezi kupata kibali machoni pa Mungu kama moyoni mwako una neno na jirani yako alafu unaenda kumtolea Mungu sadaka. Hiyo sadaka haiwezi kupata kibali kwa sababu wewe utakuwa ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaigiza ya kwamba nimetoka nyumbani, ni mtakatifu, ninakuja hapa mbele, ninaenda kutoa sadaka, lakini moyoni mwangu kuna mtu nikimuona sina amani naye. Moyoni mwangu kuna mtu nikimuona, yani hata sijisikia amani kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni unafiki, na hata hiyo sadaka haipati kibali, na hata huyo kiongozi ambaye atakuwa anaangalia hicho kitu, naye atakuwa anaingia katika kundi hilo hilo la unafiki, kwa sababu atakuwa anaangalia tu vitu viduchu viduchu, yale mambo makuu zaidi ambayo yatamfanya mtu zaidi aweze kumuona Mungu atakuwa hayaangalii. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema ya kwamba kutoa sadaka sio vizuri au kutoa zaka sio jambo jema. Imetupasa kuyafanya haya, wala yale mengine tusifanye nini? Tusiyaache. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake imetupasa sisi kufanya haki, imetupasa sisi kuishi kwa kupendana, imetupasa sisi kuishi kwa kumtii Mungu, lakini yale mengine tusiache kufanya nini? Kutoa zaka. Haya mengine yote yanaendana na nini? Na kutoa zaka. Tukiwa watakatifu, tukiwa kweli ni watu wa haki mbele za Mungu, hata ile sadaka ambayo Mungu tunamtolea basi anakuwa anaikubali, kwa sababu anaona hii ni sadaka ambayo mtoto wangu ameitoa kwa moyo wa kupenda, moyo ambao uko mweupe, moyo ambao uko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tusiwe wanafiki. Lakini pia kuna kitu ambacho labda utaratibu, niseme hivyo, ni utaratibu wa baadhi ya makanisa, labda kuhusu labda mavazi. Utakuta makanisa mengine wanaangalia kwamba wanaume wasivae jeans wakija kanisani, labda wanawake wasivae nguo ambazo zinafika tu magotini, labda mtu asivae yani nguo ambayo kama yani niseme labda nguo kama inambana hivi, mtu avae gauni refu afunge kilemba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta baadhi ya watu wamejikita sana kuangalia tu mavazi, wanasahau kuangalia sasa ile roho ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utakuta sasa labda tuseme katika huo mfano wa kuvaa jeans, labda kwa wanaume sasa watu katika hilo kanisa nisema hawaruhusiwi kuvaa hizo jeans. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtu anakuja hajavaa hiyo jeans, amevaa kama kawaida sasa hivyo unavyotakiwa kuvaa, lakini ukiangalia matendo yake bora tu angevaa hiyo jeans. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukamkuta sasa mtu amevaa jinzi, jamani, jinzi ambayo hata haibani, ni jinzi tu ya kawaida kama suruali, lakini ukimwangalia kweli unasema hakika huyu mtu ameokoka, hakika huyu mtu amefanyaje jamani, ameokoka. Mengine sasa utasema labda kuvaa nguo refu. Jamani, mtu atavaa nguo refu mpaka chini, lakini kama matendo yake hayampendezi Mungu, atakuwa anafanya nini? Anafanya unafiki. Mavazi hayakufanyi wewe uonekane kuwa mtakatifu. Kuvaa gauni linatoka hapa mpaka kule hainifanyi mimi nionekane kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia ndani ya mioyo yetu kabla ya kutuangalia nje. Tumkumbuke hata Samueli wakati anaenda kumpaka mafuta Daudi, jamani, alimwangalia yule kakake Daudi kwa nje tu akamwona anapendeza, yani ana mwili ule wa ushupavu, ana mwili wa kuonekana kwamba huyu anaweza kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuangalia ndani kwa sababu yeye ni mwanadamu kama sisi, tunaona tu nje, hatuoni ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samueli naye alipomwona yule kaka yake Daudi, kwa lile tu umbile la nje alipomwona, akasema huyu kweli anafaa kuwa mfalme, kwa sababu labda alikuwa na mwili mzuri, kwa sababu alikuwa anaonekana kweli ni shupavu. Lakini sasa angewekwa Daudi mbele ya Samueli, Samueli hata asingemtazama Daudi kwa sababu Daudi alikuwa ni mdogo mdogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba sasa Mungu alimwambia Samueli asifanye nini? Asiangalie nje. Mungu yeye huwa haangalii nje kama sisi tunavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tutajitahidi kweli kuonekana ni watakatifu. Tutajitahidi kweli kuvaa sasa hayo mavazi ya heshima ambayo sisi tunataka tuvae, lakini tukumbuke ya kwamba kuvaa hayo mavazi ya heshima peke yake au kuvaa hayo magauni marefu peke yake au kuvaa hizo suruali za vitambaa na kuacha kuvaa jinzi kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka yule mtu ambaye ndani ya moyo wake Ana tunda la Roho ndani ya moyo wake, anamtii yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anamtaka mtu huyo. Tusiangalie nje. Tunaweza tukamwangalia tu mtu anatokea huko anakuja, labda nikamwangalia tu yale style yake nikasema huyo mtu kwa hivi ninavyomwona hata kuokoka hajaokoka. Kwa hivi alivyovaa, labda niseme ni mwanamke amevaa tu gauni hivi imefunika tu magoti, nikamwangalia nikasema huyu mtu hajaokoka kabisa. Mtu aliokoka hawezi kuvaa vile hata siku moja. Mtu aliokoka hawezi hata kuvaa jinzi, avae jinzi kabisa mtu aliokoka. Mavazi sio kigezo cha kumfanya mtu aonekane mtakatifu. Tutavaa hayo mavazi sasa marefu, lakini tutajificha sasa katika nini? Hayo mavazi. Mungu atusaidie tuwe watakatifu ndani ya mioyo yetu, ili na huku nje sasa tupate kuwa nini? Watakatifu. Kama tutakuwa tu watakatifu nje, ndani ya mioyo yetu sio watakatifu, hiyo wala haisaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haisaidii kabisa. Kama tu nitajitahidi kukuonyesha kwamba mimi labda ni mtakatifu, sina makorokoro yoyote, lakini ndani ya moyo wangu niko tofauti kabisa na kile ambacho ninakisema, au niko tofauti kabisa na vile watu ambao wanavyonijua au vile ambavyo ninajionyesha kwa watu. Huo unaitwa ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe, ambao hata Mungu mwenyewe hafanyi nini? Hapendezwi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kuna kipengele ambacho kinasema ndani na nje. Maanake hapa inamaanisha ndani ya moyo na nje, kama hivi mimi na wewe tunavyoonana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja hivi, kwa ule muonekano wake tu nje atasema kwamba yule mtu kweli ni mtakatifu au ameokoka, lakini kumbe yule mtu sivyo alivyo. Kile ambacho anakiwakilisha nje na kilicho ndani ya moyo wake ni nini? Ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie ndani ya mioyo yetu kwanza tuweze kutengeneza, yaani ndani ya mioyo yetu kwanza tuweze kuwa watakatifu, tuweze kuwa ni watu wenye haki ndani ya mioyo yetu kwanza, ndani ya mioyo yetu. Tukiwa ni watu watakatifu ndani ya mioyo yetu, tukiwa ni watu wa haki ndani ya mioyo yetu, basi hata huku nje itakuwa ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hata huku nje tukionekana itakuwa ni rahisi mno kumjua kwamba huyu mtu kweli ameokoka. Na wala usitake sasa watu wakujue kwamba wewe umeokoka sana, wala usitake kwamba yaani watu wakutambue kwamba wewe sijui ni mtakatifu sana. Sikiliza nikwambie, siku zote anayetoa kibali ni Mungu, sio wanadamu. Hebu tusitake sasa wao pia siku hiyo watakaa, watasimama pale ambapo mimi na wewe tutasimama kuhesabiwa, na hao basi watasimama hapo hapo. Tusifanye basi kujionyesha mbele za watu kwamba sisi ni watu wenye haki, kwa sababu vile ambavyo tulikuwa tunafanya kwa kujionyesha, huo ndio unafiki wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio nini? Unafiki wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tusifanye kwa kujionyesha. Hebu tufanye kwa kumuonyesha Mungu, sio wanadamu. Mafarisayo walifanya kwa kumuonyesha wanadamu kwamba wao nje ni nini? Ni watakatifu, lakini kumbe sivyo. Wakasahau ya kwamba Mungu wa mbinguni anawaona. Wakasahau ya kwamba wanadamu hawatoi kibali cha kuwafanya wao wafike kwa nani? Kwa Mungu. Hizo sifa za wanadamu zitaishia hapa hapa. Watatusifia tu kwamba sisi tumeokoka, watatusifia tu kwamba sisi tunampenda Mungu. Je, hizo sifa ambazo wanadamu wanatupa na Mungu anatupa sifa hizo hizo? Hizo sifa ambazo tunafurahi kuzipokea kwa wanadamu wenzetu, Mungu naye anatupa sifa hizo hizo. Anapotuona anajivunia kuwa na sisi. Anapotuona anasema hakika yule ni mwanangu anayenipenda. Anapotuona anasema hakika hawa ni watu ambao mimi wananipenda. Tujitahidi kuwa watakatifu mbele za Mungu. Tusijitahidi kuwa watakatifu mbele za wanadamu, kwa sababu hawa wanadamu nao siku hiyo watakwenda kusimama. Mimi nitasimama hapa, mzee wa kanisa naye atasimama pale, mchungaji naye atasimama hapa. Mimi ambacho nitahesabiwa na yeye atahesabiwa. Wala siku hiyo mchungaji au mzee wa kanisa au huyo mwanadamu mwingine ambaye ulikuwa unajitahidi kujionyesha kwamba wewe ni mtakatifu kwake, hata simama akasema kwamba Mungu Huyu alikuwa ni mtakatifu sana, huyu alikuwa ni mtoaji sana. Wakati huo yeye anasubiri ya kwake na wewe utakuwa unasubiri ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watakatifu mbele za Mungu, tusiwe watakatifu mbele za wanadamu. Tujitahidi kuonyesha kwamba tumekubaliwa na Mungu, tusijitahidi kuonyesha kwamba tumekubaliwa na wanadamu. Vitu vyote vitapita, wanadamu watapita. Hizi sifa ambazo tutazipata duniani, hebu basi kama kweli sisi kabisa ni watakatifu, hizi sifa ambazo wanadamu hii leo wanatupa, hizi sifa ambazo wanadamu sisi wanasema kwamba tumeokoka, hebu basi na siku hiyo hizi sifa tukazipate mbele za Mungu. Zisiishie tu hapa hapa kwamba watu wameokoka, wanatuona, wanatusifia, halafu ikifika siku ile tukifika kule kila mtu anashangaa, jamani, yule ni kweli kweli yule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, tutengeneze ndani ya mioyo yetu ili hata nje tupate kuwa nini? Tupate kuwa sawa. Kuna vitu vingine uko unataka kuvifanya vikiwa ni tofauti, moyo wako wenyewe tu unakuwa unakushuhudia kwamba hichi kitu sicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda wengine wamezoea, labda niseme vile kuvaa, naweza nikasema tena nikatolea mfano wa kuvaa. Kuna mwingine mpaka akivaa gauni refu moyo wake ndio unampa amani, lakini mwingine akivaa tu gauni ambayo imefunika tu magoti kwa chini, yani hajisikii hata moyo wake, yani ndani ya moyo wake hata hakumshuhudii. Kuna vile vitu ambavyo Mungu mwenyewe huwa anakuwa anaachilia. Mtu mwenyewe akifanya tu kitu ambacho anakiona ni tofauti, moyo wake unakuwa haumpi amani kabisa kukifanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii haimaanishi ya kwamba basi tunatakiwa kuvaa vitu ambavyo havistahili mbele za Mungu, au tunatakiwa kuvaa mavazi ambayo hayastahili. Kuna mavazi ambayo yanastahili kabisa kuyavaa. Hata mimi nikikuona, hata watu wengine wakikuona, watakuwa wanaweza tu kukutazama, hata hawawezi kuinama chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Mavazi yasiwe ni chanzo cha kuficha uovu wetu ndani ya hayo mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tusionyeshe tu utakatifu wetu wa nje kwamba sisi labda hatujipuri, sisi labda hatujirembi, basi tukawa tu ni watakatifu nje, lakini kumbe ndani ya mioyo yetu ni wachafu. Ndani ya mioyo yetu hao sisi wenyewe hatupendani, ndani ya mioyo yetu sisi wenyewe hatuelewani. Yaani ndani ya mioyo yetu tukikwaza tu kidogo tunakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie ule utakatifu ambao tuko nao nje, tutembee nao huo huo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Pia katika huu unafiki ninaweza nikasema kuna unafiki kama wa aina mbili, sijui niseme au niseme tu, yani nizungumzie alafu wewe mwenyewe utaelewa hapo utaweka katika kundi gani. Labda kuna wale watu ambao ni wanafiki na hawapendi kujionyesha kwamba wao ni wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mafarisayo ni wanafiki, lakini walikuwa hawapendi kujionyesha kwamba wao ni wanafiki. Walikuwa wanajitahidi kujionyesha mbele za watu kwamba wao ni watakatifu, ni watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu pia na sisi pia hao watu wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu atajitahidi kuonyesha ule utakatifu wa nje, lakini ndani sio mtakatifu. Na hata yani anajitahidi sasa kuuficha ule uovu wake, labda kwa matendo mema, kujipendekeza pendekeza, kutoa ahadi sana, yani kuwa mnyenyekevu sana, yani atajitahidi kunyenyekea sana kwa wanadamu. Atajitahidi labda kama hapo niliposema kutoa ahadi, labda kuna mchango fulani, atajitahidi sana kuwa mtoaji, lakini anasahau kwamba kama anatoa sana lakini ndani ya moyo wake hakuna kitu, hicho kitu wala hakimsaidii wala hicho kitu hakitofanya afike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna wale watu ambao wanachokisema na wanayoyatenda ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimwangalia vile alivyo na matendo yake ni nini? Ni sawa sawa. Huyo hatuwezi kumuita mnafiki kwa sababu anaionyesha ile hali yake jinsi ilivyo. Anaonyesha ule uhalisia wake kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mtu sasa anakuwa anahitaji tu msaada wa kusaidiwa. Na huyo mtu kweli anakuwa yuko tayari kusaidiwa kwa sababu anajua mimi kweli sijakamilika. Anajua mimi kweli hapa ninakosea. Lakini ule mtu ambaye ni mnafiki, ambaye anajitahidi tu kuonyesha kwa watu apate sifa, ambaye anajitahidi tu kuonyesha kwa watu kwamba yeye ni mtakatifu, huyo mtu anakuwa hayuko tayari kusaidiwa kwa sababu yeye si anakuwa anajiona ni mtakatifu. Anakuwa Wakati anakuonyesha kwamba yeye ni mtakatifu, kumbe hata sio mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tusiwe wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kwenye kweli kuu, lakini kwenye kweli kuu nitatumia hiki kitabu changu cha mwalimu. Kweli, ishi kweli nasema Mathayo sura 23 mstari wa pili unasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Hii inamaanisha kuwa walidai kuwa wao ni mabingwa wa neno la Mungu kama ambavyo wahudumu wa Injili hii leo wanadai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Watu wanazidi labda kusema kwamba wao neno la Mungu wanalijua sana, au kuonyesha wanadamu kwamba neno wao wanalijua sana. Sasa utakuta saa nyingine hilo neno wanapolijua wanalitumia tofauti na hata vile inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna kile tunachodai wengine wafanye, nasi tunapaswa kukionyesha katika maisha yetu wenyewe. Kushindwa kufanya hivyo ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kile ambacho sisi tunakionyesha au ambacho sisi kile tunakisema kwa watu, basi na sisi tufanyeje? Tukionyeshe hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta sasa sisi tunajitahidi kusema labda watu wenye haki, watu wenye upendo, tunaonyesha kutumikia wengine. Haimaanishi kwamba sasa mimi ni kiongozi, labda nianze sasa kutumikiwa, nitake sasa kunyenyekewa. Hata nikiwa ninaongea na mtu siangalie ninaongea na nani, ninasema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye kiongozi anapaswa sasa kuwa mule mtumishi, kwa sababu Yesu mwenyewe alipokuja hapa hakutaka kutumikiwa, ila yeye ndo alifanyaje? Alitumika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angetaka kutumikiwa, yeye angekuwa anakaa tu, wanafunzi wake ndo wanafanya kila kitu, lakini Yesu mwenyewe ndo alikuwa akiingia kazini akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 23 mstari wa 20.